Klabu ya Chelsea imeandaa shughuli ya kumbukumbu ya mwanasoka mkongwe wa klabu hiyo Peter Bonnet itakayofanyika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Stamford Bridge. Hata hivyo, klabu hiyo imeshindwa kutoa tiketi za bure kwa mashabiki kuweza kuhudhuria shughuli hiyo kutokana na vikwazo walivyowekewa. Hii ni kutokana na vita ya Urusi pamoja na Ukraine, kwa sababu tajiri wao Abramovich ana asili tuseme pia ni Mrusi. Sasa wamewekewa vikwazo kutokana na hivyo issue hiyo, kwa hiyo hawataweza kuhudhuria kugawa tiketi za bure. Watakaoweza kuhudhuria ni wale tu walionunua tiketi zao kabla ya vikwazo. Bonnet ni mmoja wa magolikipa bora kuwahi kutokea katika historia ya klabu hiyo ya London ambayo aliitumikia kwa takriban miaka 20. Pamoja na kushinda makombe mbalimbali, Bonnet alikuwemo katika kikosi cha Uingereza kilichoshinda kombe la dunia mwaka 1966. Mkongwe huyo alifariki Aprili 20 na 20 akiwa na umri wa miaka 78. Hakika hii ni kitu kikubwa sana kwa Chelsea. Kwanza ni kuthamini mchango wa mkongwe Bonnet baada ya kuweka historia yake kubwa, kwa sababu kucheza timu kama Chelsea miaka 20 na kiwango kikubwa wanakifanya, na pia kuchukua kombe la dunia katika mwaka 1966 sio kitu kidogo. Pia ana haki pia ya kupongezwa ni kwa namna gani ambavyo anaweza akawa na hali nzuri ama wakati mzuri zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbali mbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kutoka hapa Mandai TV ndicho kitivo cha taarifa, maarifa na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.